Lakini dada, mlinzi hahusiki kwa lolote.
Unasemaje?
Ndio dada, hahusiki.
Janeti, unawezaje kumficha mtu mwovu kiasi hicho?
Abe.
Tafadhali naomba uniambie. Janeti, niambie ni nani?
Be.
Mke wangu! Mke wangu!
Be.
Nakuita.
Nakuja.
Iko wapi thamani yangu, heshima yangu na utu wangu? Mbona kama hizi shida.
Shikamoo.
Unakuwa unaniamkiaje wewe? Shikata siku nyingi, dadako kama hayupo sitaki shikamo zako. Janeti, nimekuja kwa jambo moja tu na nimekuja mpaka chumbani kwako kwa kujua dada yako hayupo. Iko hivi, najua kila kitu. Asubuhi ulitaka kumwambia ukweli kama mimi nakutaka wewe. Sasa hichi unachotaka kukifanya kiache mara moja. Kumbuka mimi ndiye baba wa hii familia ambaye nina mamlaka ya kukutimua hata leo. Sasa kuna machaguo mawili ya kuendelea kuishi katika hii nyumba upate kila kitu unachokihitaji au kukutimua hata sasa hivi. Sasa kubali kuwa na mimi, tumeelewa? Kubali kuwa na mimi ili uendelee kuishi katika hii nyumba, lakini kama hutaki, haki ya Mungu unaondoka hata sasa hivi.
Lakini shemeji, mimi naogopa, wewe mkubwa afu mimi mdogo, alafu sijawahi kufanya.
Hiyo tu. Yaani unaangalia hiki kitumbo changu, unaangalia urefu, unanikadiria mbali. Mimi ni kitoto kidogo, sema nimejaliwa kuwa na maisha mazuri, nimesoma na elimu. Miaka 22 tu unanikadiria mbali. Mimi mdogo bwana. Halafu sikiliza nikwambie, hichi kitu naomba dadako asijue, hii ni siri yako. Sasa niambie, uko tayari au hauko tayari nifanye maamuzi?
Sawa shemeji, nimekubali, lakini tusifanye leo.
Sawa, haina shida, madam umekubali. Kwa hiyo utakuwa na mimi, sawa? Si uko tayari kabisa katika hilo? Asante sana Janeti. Sikiliza nikwambie, nakupenda sana mtoto mzuri. Wewe ni mzuri Janeti. Hakuna mwanaume atakayekuona na asikutongoze Janeti. Wewe mzuri. Nakupenda. Acha nikuage basi. Mtoto mzuri. Wow. Sasa sikiliza. Na kuona hichi kitu kinachoendelea baina yako na mimi, dada yako asijue chochote. Hata kikuuliza kataa. Sawa? Bye. Bye. Nakupenda, eh?
Nikifikiria bibi alivyonambia, kajitume mjukuu wangu, mwenyewe hali yetu naijua.
Sawa? Sio na wasiwasi, wewe ni mtoto mzuri bwana.
Sasa mbona nakata tamaa? Yanipasa nivumilie, ndoto yangu niitimize, kila hatua ninayopiga Mungu wangu nisimamie, malengo yangu niyafikie. Yeah.
Ni mume wangu, Yaani mimi nashindwa hata kuelewa, sijui ni mkosi, sijui ni nini, yaani hata sielewi.
Unamaanisha nini mke wangu?
Najihisi kama sina bahati. Yaani kila mfanyakazi nayempata anakaa, mwisho wa siku anaondoka. Hivi ninavyokuambia, Janeti naye anataka kuondoka.
Mke wangu, Janeti anataka kuondoka.
Ndiyo, kaniambia eti bibi yake anaumwa.
Sababu ya bibi yake ndio inayomtoa hapa nyumbani.
Ndiyo.
Mke wangu, nakuomba sana usiweze kuruhusu hicho kitu. Janeti ni binti mzuri sana, anafanya kazi vizuri, anaheshima yule mtoto. Na kuomba kaa naye vizuri, zungumza naye. Kama tatizo ni bibi yake, tutakwenda kumuona. Kama ni swala ni matibabu, basi tutalizingatia hilo, lakini Janeti asitoke ndani ya nyumba. Umenielewa mke wangu?
Sawa, nitajaribu kuzungumza naye.
Asante sana. Mbona leo mapema sana?
Yaani leo nimekaa mwenyewe saluni nikaona hata sipaelewi, nikasema tu ngoja nirudi nyumbani.
Sawa, haina shida.
Basi sawa, ngoja mimi niende zangu jikoni.
Nakujua. Umekuwa msosi.
Janeti,
Abeli.
jana asubuhi ulinikatalia katu katu kwamba mlinzi hahusiki, si ndio?
Ndio dada.
Haya, ulivyotaka kunifungukia ukweli, shemeji yako akaniita na maongezi yetu yakawa yameishia hapo. Sasa nahitaji uniambie huyo anayehusika ni nani? Kama mlinzi ulikataa sie.
Ni kweli dada, lakini kwa muda huu sikumbuki chochote.
Janeti, una malaria?
Abe dada. Hapana.
Ah. Umepata shida kupoteza kumbukumbu?
Hapana dada.
Ila umeficha nini?
Hamna kitu.
Narudia tena kwa ustaarabu, Janeti, naomba uniambie aliyefanya haya ni nani? Haya, nipe majibu.
Dada hamna.
Janeti, usinifanye mimi mtoto mdogo.
Be.
Sawa? Naomba uniambie ni nani aliyefanya hivyo?
Dada hamna.
Hamna eh? Kwa zile kelele ulikuwa unaota, si ndio? Naongea na wewe. Ulikuwa unaota? Ulikuwa unaigiza?
Hapana.
Ila Janeti, naongea na wewe. Au unanichukulia mimi mtoto mwenzio, si ndio?
Hapana dada.
Ila moja, naomba unijibu.
Dada hamna kitu.
Mbili, naomba unijibu.
Dada hamna.
Janeti, nahitaji majibu. Aliyefanya hivyo ni nani? Ni nani?
Hamna.
Ulikuwa unaota eh?
Hapana.
Ulikuwa unaigiza eh? Janeti, naomba uniambie aliyefanya hivyo ni nani? Nyanyuka uniambie. Nyanyuka Janeti. Kabla sijaharibu sura yako.
Dada, naomba nikuambie ukweli.
Nakusikiliza.
Aliyefanya hivyo ni shemeji, na ukiwa haupo huwa ananisumbua mara kwa mara.
Na huwa ananilazimisha tufanye mapenzi.
Janeti, yaani nilichokisikia masikio yangu yameparalaizi au unamaanisha?
Dada, huo ni ukweli.
Amna bwana, labda nitakuwa naota.
Dada, kweli. Na mimi nilikuwa namsingizia.
We. Janeti, mume wangu hawezi kufanya huo ujinga. Mume wangu ninamwamini asilimia zote Janeti. Naomba usinivunjie mji wangu. Naomba usinivunjie ndoa yangu Janeti. Kaa mbali na hilo. Wewe Janeti, unataka nini kwenye maisha yangu wewe? Nikwambie kitu, huna sababu ya kuendelea kuishi humu ndani kwangu. Unanisikia vizuri?
Dada, naomba unisamehe.
Wewe, yaani hivi tu kidogo nataka kunivunjia mji. Mume wangu mimi, wewe house girl. Mume wangu ana hadhi yake, hawezi kutembea na binti kama wewe. Umenisikia wewe?
Kajitume mjukuu mwenye
Naingia chumbani kuchange nguo.
Dada, naomba unisamehe dada.
aliyetunga ijuu sasa
Ngoja. Ngoja nikuletee vifurushi vyako, sitaki kukuona kwenye nyumba yangu.
nakata tamaa, yanipasa nivumilie, ndoto yangu niitimize, kila hatua ninayopiga, Mungu wangu nisimamie, malengo yangu niyafikie. Yeah. Ooh, ooh. Nimekuwa kama mshumaa ndani ya giza, huku nateketea, wengine wanafurahia manyanyaso, sina furaha, kule mbele sioni, yamefika shingoni, fukara nisiye na thamani.
Shika, shika kifurushi chako. Wewe, unikome na ushike adabu yako. Nikukute nje, naenda kubadilisha nguo, najua saizi una plani ya kwenda kwenye bado yako. Nenda. Nenda. Shenzi wewe.
Yeah.
Nikikufungua nikukute nje huko. Mwangalie.
Sina wa kunitetea, sheria niloitegemea kwenye maji inaelea. Hey.